Jana ilikuwa ni uchaguzi wa kanda ya Nyasa ambapo uchaguzi huo uliweza kufanyika salama kabisa licha kwamba kuna changamoto ndogo ambazo zilikuwa zimetokea, lakini uchaguzi ulienda salama, lakini kila mtu aliweza kupata haki na kile ambacho alistahili kuweza kukipata mara baada ya kuweza kutangazwa mshindi ambaye alikuwa ametangazwa ambaye ni Sugu aliibuka kuwa mshindi kwa kula 54, huku mwenzake ambaye ni mchungaji Peter Msigwa yeye akipata kula 49. Lakini hao wote pia walikuwa ni washindi kwa sababu walichuana ipasavyo, kila mmoja akiweza kuona ni kwa namna gani anaweza kuchukua kanda hiyo, huku mchungaji Msigwa akiwa anatetea nafasi yake ambaye pia alikuwa anaongoza kwa muda wa miaka 3. Lakini baada ya kutangaza uchaguzi huo, Benson Kigaila, wote walipata nafasi ya kuweza kuongea na wakawa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kilikuwa kinaendelea, licha kwamba hakuonekana kwamba kuna mmoja ambaye ameonekana hajaridhishwa, wote waliridhika na uchaguzi. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa X almaarufu kama Twitter, walio wengi walikuwa wanajaji kile ambacho kilikuwa kimeendelea, lakini hii imekuwa ni tofauti kwa mwenyekiti wa kanda ya Kaskazini Godbless Lema wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Yeye ameandika hivi na kuposti moja kati ya picha ya mchungaji Msigwa. Ni kama alikuwa anamkubali sana mchungaji Msigwa. Anasema hongera kwa mapambano na pole kwa uchaguzi. Nimefurahi niliposikia hotuba yako baada ya uchaguzi wa kanda ya Nyasa kumalizika. Unasema thamani yako sio cheo. What you actually mean is leadership is not a title. Fantastic message. Na pia muhimu zaidi, umesikitika sana kuendelea kuwa mwanachama senior wa chama cha Chadema. Huko tayari kutumwa popote, kushare nguvu na uzoefu wako. Jambo la baraka sana, hautakuwa mpweke kwa muda mrefu sana, lakini katika klabu ya wanachama senior watu wengi tunaungana na wewe katika siku za hivi karibuni, pengine kwa staili tofauti. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo alikuwa ameyazungumza Godbless Lema mara baada ya kuona kwamba amekuwa ni mtu ambaye ni mwenyekiti, lakini pia naye ataachia ngazi ili walisi watu wengine. Sasa kuna walimwengu pia akawa ametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kilikuwa kinaendelea. Mtu wa kwanza akasema mlipiga vita chini kwa chini hata kuweka propaganda humu mitandaoni, hivi sasa mnampaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Mwingine anasema hongereni kwa uchaguzi umeisha salama, Sugu kashinda, Msigwa akashindwa. Inatakiwa kuwa hivi kila chaguzi, hata kama watu watasema mambo mengi, sijui rushwa, sijui nini, kila uchaguzi haikosi maneno. Sisi tunasubiria huu ukawe mwendelezo zaidi kwenye ngazi za juu. Tutategemea kumuona siku hadi siku akiendelea kusupport chama. Sema hebu soma neno kwa neno, kuna ujumbe ndani ya ujumbe nadhani hapa. Mwingine anasema huko ni neno kanushi kwa mustakabali wa hapo minsi yuko tayari, but hapo unamaanisha uko ambaye una mantiki ya maudhui yako, mchungaji yuko tayari kutumwa. Mwingine anasema Chadema mnakuwa watu wa hovyo sana, yani Msigwa kapigwa chini, mmempigia kura yule chizi. Mimi nikiamshwa leo nikaambiwa kuna Msigwa na Samia, chagua mmoja, na mchagua Msigwa. Sasa sembuse Msigwa wa Sugu kweli, wala si wazi ni Msigwa. Chadema si jue mnakwama vipi? Mtu mwingine anasema sijaelewa hapo, watu tunaungana na wewe katika siku za hivi karibuni, pengine kwa staili tofauti. Hayo ni baadhi ya maneno ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kinaendelea, lakini wengine wanasema ni kauli ya ukomavu ambayo wagombea tunashindwa tunapaswa kuishi nayo au kuizoea, maana wagombea ni wengi lakini nafasi ni moja, tusione aliyeshinda ni kama adui yako aliyoshindwa. Mwingine anasema alisema kuwa hakuwa na imani na msimamizi wa uchaguzi, bila shaka alibadilishiwa, lakini pia alilalamika vitendo vya rushwa. Hayo ni mambo ya msingi zaidi ya matokeo. Kula ni jambo la msingi kweli, lakini umekula nini? Je, hata kama ni sumu twende tu. Mwingine anasema mkuu, hebu turekebishie mahali kwenye poste yako, umeandika jambo ambalo watu wengi wanatamani kuweza kulifahamu. Mwingine anasema big up Msigwa, umeonyesha ukomavu na siasa, hekima kubwa na bado unaendelea kuheshimika. Uchaguzi lazima mmoja ashinde na uonyeshe uhalali. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maneno ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea siku ya jana kanda ya Nyasa, ambapo mchungaji Msigwa Amevuliwa uwenyekiti wake na Joseph Mbilinyi almaarufu kama Sugu. Sasa tuone yale mema ambayo alikuwa ameyataja, mambo 10 aliyotaja Sugu kama yataweza kufanyika. Na rasmi alisema kwamba amenunua mjengo na ataijengea kanda ya Nyasa ofisi. Mimi naitwa Ezekia Mtedo kutokea hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.